Asifiwe sana. Lakini alisema ukusikia ama alisema ukadharau. Mimi si nimewapa mfano hapa, alisema mimi sasa hata sijui niseme nilidharau, sijui niseme ila kwa sababu nilisikia, lakini sijui nilipuuzia, mimi sijui ni nini, lakini nikaendelea, mimi nikaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo tuko, lakini tunapomkabidhi leo, kuna vitu ataviondoa ndani yetu ambavyo shetani amekuwa akivitumia. Kuna yale madhaifu ya kibinadamu ambayo yanakuwa ndani ya mwanadamu kama mwanadamu. Sasa yale madhaifu ambayo shetani huwa anayatumia kwa ajili ya kutupiga ngwara nayo yataondolewa yote, ili sasa shetani akose platform ya kusimamia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayaondoa na kisha yaondoa. Sasa hata kama utamsikia, utamuona huyo shetani utamsikia, lakini ni kama vile tu yani huna kitu na mimi. Unaona unavuka unaenda. Yani unamgundua mapema unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo itatokea utakapokuwa umemkabidhi leo yako. Na hiyo siku hiyo kumkabidhi leo yako ni kwamba unaishi kwa ajili yake. Twende katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya kwanza. Wafilipi sura ile ya kwanza mstari wa 21. Anasema, nitaanzia mstari wa 20, anasema kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu. Huyo ni Paulo anasema. Tena anaongea kwa ujasiri. Kristo ataadhimishwa. Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mimi, ikiwa kwa maisha yangu, sorry, ikiwa kwa mauti yangu, kwa maana kwangu mimi kuishi. No, kuna maneno nimeruka. Ngoja nirudi tena nianze mstari wa 20. Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalochagua silitambui. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Paulo anaongea kwa ujasiri ya kwamba Kristo ataadhimishwa katika mwili wake, aidha katika uhai wake ama katika kifo chake. Kwa maana kwamba katika uhai wake kuishi kwake leo. Ndio maana akasema sasa kuishi kwako leo mimi ni Kristo, kwamba nimempa Kristo leo yangu, na kama nitakufa basi ni faida kwangu, kwa sababu kesho yangu nilishaikabidhi kwake, najua naenda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndio maisha ya wokovu. Hayo ndio maisha ya wokovu. Na katika maisha haya ya wokovu Paulo aliyagundua, ndio akaongea huo kwa ujasiri wote kwamba Bwana Kristo, yani kwa uthabiti wote, Kristo lazima aadhimishwe katika mwili wangu. Na kuadhimishwa kwake Kristo katika mwili wa Paulo ni pale ambapo maisha yake sasa ya kila siku ambaye yanahusu mwili, yanayoonekana kwa macho ya damu na nyama, alishakabidhi kwa Kristo. Kristo ndio anaendea akiyaongoza. Ndio hicho ambacho nimekuwa nikikieleza hapa. Kwa hiyo anasema kuishi kwake ni Kristo na kufa kwake ni faida. Kwamba maisha yake yeye ya kila siku, kwa sababu Kristo ndio anayeongoza, ndio anampeleka. Akifika hapa akasema hapa ndio mwisho, anasema nashukuru hewala, ndio imefika mwisho. Lakini ndio kile ambacho siku zote wanasema kwamba hata sisi wote tuliookoka twakimbia kifo. Mimi sijawaambia mpende kifo, lakini nasema twakimbia kifo, hatutaki kifo, twaogopa kifo. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo haadhimishwi katika maisha yetu. Lakini kama anaadhimishwa katika maisha yako na yeye ndo anayeongoza, anakupeleka katika kila hatua, anakukufikisha kama hapa ndo amesema ndo mwisho wako. Sasa wewe unatakaje kurudi nyuma? Na una maana unarudi nyuma, unamwacha aende peke yake. Na kwa siku moja nikasema kwamba huyo mpenzi wako kila siku unasema nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda umali yako. Sifa, kila siku unamwabudu, kila siku unasema unampenda, natamani nikuone Yesu, nataka nikuone, nataka nikusikie. Anasema nimekuja sasa, nimekuja kuchukua, twende. Hutaki kufa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unatakiwa uende naye. Sasa unataka kufa, utaenda utamwonea wapi? Lakini nataka kusema nini katika hili? Nataka kusema ya kwamba unapomkabidhi leo yako, yeye ndio anaadhimishwa ndani yako. Kwamba wewe tena unakuwa sio wewe unayeishi, yeye Kristo ndio anaishi ndani yako. Maisha kwako yanakuwa ni kama vile kama hayapo. Na ndio maana watu wanashughulika na vitu vingine ama vitu vingi ambavyo hatukupaswa kuhangaika navyo. Na vile ambavyo tulipaswa tuhangaike navyo tumevidamp. Ambavyo vile ambavyo tungehangaika navyo ndio vingetutengenezea urahisi wa huku tunakohangaika nao. Lakini watu wamesiribwa mzege huku kwenye ufahamu wao, hata ukiwafundisha hawataki kuelewa. Mimi nimeyatendea hayo kazi na ndio nayaishi leo. Haleluya. Na ndio maana nakufundisha umkabidhi Mungu leo yako. Sasa ukiitoa leo yako kwake, yani kwa Bwana, itakuondolea hiyo hofu ya kifo. Itakuondolea hofu ya kifo ambayo inatanda ndani ya watu wengi kama nilivyokuwa nimesema. Itakuondolea hofu ya kifo. Maisha yako yatakuwa, mimi kuna vitu vingine sitaki hata kuwaambia, maana mnaweza mkanishangaa. Acha tu niliache libaki kama lilivyo. Lakini hofu ya kifo inaondolewa kwako. Kwa hiyo unakuwa upo tu, unakuwa tayari. Kwa lugha nyepesi nisema kwamba inakutengenezea utayari wa kuondoka kwako duniani. Sasa sikwambii kwamba unaondoka leo. Yaani inakutengenezea utayari wa kwamba wakati wowote ukitakiwa kuondoka wewe uko tayari. Ni kama vile unakuwa unaishi, ulishapaki mabegi yako kwa sababu unajua kuna siku moja nitasafiri. Natakiwa nisafiri lakini sijajua ni lini, nangoja tikiti yangu. Kwa hiyo na kisha unajiandaa. Hata kama hujapaki mabegi lakini unajua kwamba utaondokaje. Kwamba ukishapokea hiyo taarifa nini na nini utachukua haraka haraka uweze kwenda. Kwa hiyo inakuwa imejengeka ndani yako. Sasa hiyo ni kwamba inakuondolea hii, inakuondolea ukimpa leo yako huwa hofu ile ya kifo inaondoka ndani yako. Kwa hiyo mtu unakuwa huogopi kifo. Kama mimi siogopi kifo. Sawa, watu wanapiga kelele corona na nini, sawa, tunajikinga. Tunajikinga kwa sababu tuna kazi bado ya kuweza kuifanya. Lakini ikitokea ikasema kwamba ndio imekuja na Mungu akanichukua, ai jamani, nikamwambia mimi nakuja, niko tayari kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nakuwa sijapoteza kitu. Kwa sababu kama nikufanya nimefanya, kama imefika hapo maana nichukua basi, kama sijamaliza basi, na ndio maana ulikuwa na uwezo wa kunizuia lakini umeona nije, basi mimi nakuja. Yaani unakuwa moyo wako uko kwenye utayari. Sasa siwaambii kwamba tutakufa leo ama kesho. Ama mimi nasema habari ya kuondolewa hofu ya kifo. Kwamba ile hofu inakuwa haipo kabisa ndani yako. Kwa hiyo wewe unaishi hapa duniani ni kama vile unasubiri tu lini nitatumiwa tikiti, lini nitatumiwa tikiti niende, lini nitatumiwa tikiti niende. Siku ikitumwa ndio pale unaanza unaambia watu bye bye. Mimi naenda. Msilie, mimi naenda. Unaanza watu wanaanza kusikia, wanaanza kusema maneno ya namna hiyo. Lakini kwa sababu gani? Ile hofu ya kifo imeondolewa ndani ya mtu huyu. Ila sasa wale walioko upande huu wa pili ndio wanabaki wakianza, jamani wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa nazungumzia hicho kipengele cha kuondolewa hofu ya kifo. Inaondolewa ndani yako. Kwa hiyo inapoondolewa unaishi, unaingiziwa ujasiri wa kuishi. Ule ujasiri wa kuishi unaingiziwa kwa sababu ili uweze kuishi hapa duniani, kuyatenda yale ambayo yeye anakuongoza kwayo kuyafanya katika maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kazi yake uweze kuifanya kwa bidii, kama ni kazi yake uweze kuifanya kwa nguvu, kama ni kazi yako amekupa kufanya kazi yako duniani uifanye kwa uaminifu na kwa nguvu kwa ajili ya kumtukuza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hofu ya kifo inaondolewa, namba moja na mbili. Namba moja, hofu ya kifo kuondolewa ni kwamba kutengenezewa utayari wa kusafiri kwako kwenda kumuona Bwana. Namba mbili, mateso ya kwenye nafsi yanaondolewa. Mateso ya kwenye nafsi huwa yanaondolewa. Mateso ya kwenye nafsi yanaondolewa. Mateso ya kwenye nafsi yanaondolewa. Mateso ya kwenye nafsi yanaondolewa. Kuna watu huwa hawalalagi hata usiku kwa sababu ya masumbufu ya mambo ya ulimwengu. Ni kweli hata Yesu akasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Sasa ile kuambia jipe moyo ni kwamba unapokuwa sasa umempa leo yako, anayaondoa yale mateso yanayokuja kwenye nafsi kwa sababu ya dhiki za ulimwengu huu. Kwa sababu dhiki za ulimwengu zinaleta mateso kwenye nafsi za wanadamu. Na ndio maana unakuta magonjwa. Kuna magonjwa ambayo sio kila ugonjwa ni wa mwili.
Mwingine ukuta ile effect, matokeo yake ni yanatokea mwilini, lakini ugonjwa wenyewe ni wa kwenye nafsi. Kwa mfano pressure, shinikizo la damu. Shinikizo la damu hilo sio ugonjwa. Shinikizo la damu mtu unaweza ukaicontrol, ukaikataa na isiwepo. Lakini unaikataaje? Sio kwa kusema, sio kwa kuomba, kwa kutengeneza maisha yako yawe kinyume na system hiyo ambayo inaweza kukuletea hiyo shinikizo la damu. Kama katika maisha yako utakuwa wewe unajali kila kitu, hakuna kitu kinapita kwako, pressure lazima ije. Kwa sababu utabeba mzigo kwenye nafsi yako ambao utazidi uwezo wa nafsi yako uliyowekewa. Kwa sasa inapozidi uwezo, nafsi inalemewa. Nafsi inapolemewa inaanza kufadhaika, inaanza kuumia, inaanza kushindwa kubeba. Mzigo unakuwa ni mzito. Sasa yale ambayo umebeba, mengine ni watu umebeba waliokuudhi, mengine ni vitu ulivyofanyiwa, mengine ni kwa nini alifanya hivi? Yaani wewe hamjakutana na watu, mtu anaongea mwenyewe barabarani. Wakati mwingine mtu anakuta anasahau kwamba yuko peke yake kwa sababu sasa nafsi yake imeshikiliwa mahali. Sasa mimi utanitambua. Siku moja nilikuwa nimekaa na watu fulani. Tulikuwa tunaongea. Wao baba walikuwa ni waganga. Tunaongea, tunaongea. Ghafla nikaona ameanza kuzungumza kwa sababu mimi kazi na unaongea nini? Oh, sorry, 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 sorry. Kumbe mimi niko naye pale, nafsi yake haiko. Nafsi yake iko wapi? Huko alikoumizwa. Kwa hiyo anaanza kufoka pale. Anafoka kwa kikwao kwa sababu kwa alimuumiza mtu wa kwao. Hamjakutana na watu ambao wanazungumza wenyewe barabarani? Ndio hiyo sasa. Mateso ya kwenye nafsi. Nafsi ya huyu mtu inateswa. Kwa sababu sasa ame accumulate vitu, amebeba vitu ambavyo nafsi haina uwezo navyo, vingine hata vikutakiwa kukaa kwenye hiyo nafsi amevibeba. Sasa nafsi inatafuta kucheua. Sasa ndo pale nafsi inapotaka kucheua, inacheulia kwenye mwili. Na ndio mtu anaanza kama hivyo, anasema peke yake ama anachukua hatua mbaya dhidi ya mtu kwa sababu nafsi imeumizwa. Kazi ya kufanya. Mimi nalala saa 8 ya usiku, saa nyingine nakesha mpaka saa 9 usiku. Lakini moyo wangu unakuwa umetulia kwa sababu nafsi yangu haiko kwenye mahangaiko. Nikimaliza kazi nalala kama mtoto. Mpaka na kama natakiwa kwenda mazoezi saa 11, hata kama nimelala saa 9 usiku, saa 11 kasoro ama saa 10:30 tayari nimeshaamshwa. Kwa sababu nafsi haiko kwenye mateso. Kwa sababu nafsi inapokuwa kwenye mateso huufanya mwili nao unakuwa mzito. Kuna watu ni wavivu kufanya vitu, sio kwamba ni wavivu, kwa sababu nafsi zao zimelemewa, zina mateso, zinateseka. Sasa matokeo yanakuja kufanyika kwenye mwili. Mwili unakuwa mzito kufanya kitu, mzito kufanya kazi, mzito kuhusika katika mambo yoyote. Kwa hiyo mtu anakuwepo tu kwa sababu amebeba maumivu katika nafsi yake. Lakini unapomkabidhi leo yako, mateso hayo huwa yanaondoka. Anakuja anakuangua kila kitu, anaondoa. Unakaa kama mtoto. Yaani huna unachowaza. Ndio maana mimi sina ninachowaza zaidi ya kazi ya Mungu. Na niwa sitaki mtu mimi anisumbue. Nikiona unakuja kusoma na wewe kaa mbali. Maana usiletee makorokoro akaanza kuingia ndani ya nafsi yangu. Nasema ukaa pembeni kwanza. Mimi ngoja niendelee. Nikiona yeye anambia Bwana Yesu, mbona hichi kinataka kuwa hivi? Na kikabidhi kwa. Yaani sitaki. Kwa sababu nini? Ameshayaondoa yale mateso kwenye nafsi. Kwa sababu nilishatesekaga kwenye nafsi. Nilishauguaga wakati fulani mpaka nikaona kama moyo unataka kutoka. Niliwaambia kanisa hapa. Lakini nikaona watu wanajiua bure. Unapata pressure, mara pressure iko juu, mimi mara pressure iko, sijapata pressure juu, lakini mimi nilikuwa napata low pressure, pressure inakuwa chini kabisa. Yaani nafika mahali mpaka siwezi kuongea. Siwezi, naambiwa kunywa glucose kwa siku nakunywa pakiti 3 za glucose, sio kunywa. Mateso. Haya ni mateso. Kumbe unaweza ukaishi bila dawa na ukawa very comfortable na ukawa na afya yako nzuri kwa sababu umemkabidhi Yesu leo yako. Yeye ana take control ya kila kitu, na kama hivyo ninavyosema, unapoona kwamba shetani anataka kuleta kitu fulani na kipanchi, wewe msogezee Yesu, ni vya kwake yeye atavibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomkabidhi leo yako, mateso ya kwenye nafsi yanaondolewa. Yako mateso mengi, ningeweza kuyaeleza mengi sana. Mengi, magonjwa ya kisukari yanatokana na mateso kwenye nafsi. Kisukari sio ugonjwa kwenye mwili. Kisukari sio ugonjwa kwenye mwili. Ndio maana ni ugonjwa unaotembea kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni magonjwa ya kwenye nafsi na mengineo mengi. Lakini neema ya Mungu itoshe, umkabidhi Yesu leo yako ayaondoe mateso ya kwenye nafsi. Vitu usivijaze humu ndani. Hata mtu akikufanyia kitu kibaya, mimi anamwangaliaga mtu alafu nasema basi namwacha. Unasahau, alafu unasema kwa ukurasa wa maisha yangu huyu mtu nimemfuta, hayupo. Basi unaendelea na mambo mengine. Lakini sasa utasema utabeba mtu leo.
Leo kuanzia asubuhi mpaka jioni wanakuumiza watu wangapi? Ukiwabeba kesho, kesho kutwa, kesho nyingine, ni kujiletea matatizo wewe mwenyewe, ni mateso kwenye nafsi yako unajiletea. Kitu unaachana na watu, watu wameumbwa duniani, wengi wanatumiwa na shetani. Wewe kabidhi leo yako kwa Yesu, wale wanaotumiwa na shetani wakose mlango wa kuingia. Lakini kama hujakabidhi leo yako kwa Yesu, kwake Mungu, ili aweze ku take control na siku yako ya leo. Nikisema leo ina maana kwamba ni current situation now, sasa. Sizungumzia habari ya kesho, ya kuishi kesho juma ngapi, Jumamosi. Nazungumzia sasa. Yaani saa hii niliyoko mimi, maisha yangu yako mikononi mwa nani? Sikiliza nikueleze. Kuna watu ambao wanatembea, unaona hii kama bahari, hii kapeti nyekundu ndio bahari, na huku ndio ile wanasema nini, upevuni wa bahari, na huko ndio nchi kavu kwenye majani majani, mamiti miti na nini. Kuna watu wamevuliwa huku kwenye bahari, yani kwa maana wa uharibifu, wamesogezwa huku, hawataki kwenda kule, wanabaki hapa, wanacheza hapa pembezoni mwa bahari, ambapo pana urahisi mkubwa sana wa wao kurudishwa tena kule ndani. Na urahisi huo unatokana na nafsi ya mtu asipoweza kuwa mwangalifu nao. Kwa sababu mahali ambapo shetani anakamata kwanza ni kwenye nafsi, ashiki mwili, anacheza na nafsi ya mtu. Akishaikamata nafsi, mwili hauna mahali unaenda, utatii kuingia kwenye utendaji. Kwa hiyo unapoikabidhi leo yako, current situation yako ya sasa, uhakikishe kwamba iko mikononi mwa Yesu. Tuache huu wokovu wa dakika 5, uko na Yesu, dakika 10 mwenyewe hata hujijui uko wapi. Dakika 2 umerudi kwa Yesu, dakika 20 huelewi tena ulipotelea wapi. Tuache huo wokovu, kwa sababu hujui shetani atakutana na wewe saa ngapi na ukiwa wapi. Akikujia wakati uko hapo ambapo siko kujua wewe uliko, ni mlango ule anaingia. Kwa hiyo ukae current situation yako ya kila saa, kila dakika, uhakikishe kwamba iko salama mikononi mwa Yesu. Maana yake ni nini? Uende ukijicheki. Wachana na kusema kwamba nimeokoka, nimeokoka. Tembea ukijicheki kwamba sasa yangu ikoje? Nikoje? Nikoje? Unajikagua huko ndani. Una uwezo wa kujikagua mwenyewe huko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawaza nini? Unasema nini? Moyo wako unafikiri nini? Huyu mtu aliyekuudhi unamchukuaje sasa hiyo? Hiyo situation hiyo unajikagua wewe mwenyewe. Na ukiweza kuanza kujikagua wewe mwenyewe, itakupa nafasi ya kuanza sasa kupanchi vitu. Maana utapata ufahamu wa kuachilia vitu. Unasema, huyu asije akanipotezea muda. Huyu unaanza sasa kuachilia watu. Na ikishajengeka ndani yako, utaanza kutembea vizuri. Mwisho utajikuta kwamba umeshawekwa mbali na watu wa aina hiyo. Lakini kwa sababu unapochezea hapa, huku wako tele kwenye bahari, huku wamejaa wabaya tele, wamejaa watu wenye kuumiza tele, wamejaa watu wanaotumiwa na shetani, wako tele huku. Wewe unapokuja kutembea hapa unategemea nini? Si watakuvamia? Lakini unapopanchi, unapoenda kwa sura hiyo, baadaye utajikuta umeshaondoka pale, uko mbali sana na watu wa aina hiyo. Matokeo yake utaanza kuona kwamba katika ulimwengu wangu wa rohoni kuna ushwari. Shwari, unaanza kusikia tu katika ulimwengu wa rohoni kuko na peace. Amani imetawala kwenye ulimwengu wako wa rohoni. Ukienda wapi unaona kuna amani, kuna amani, ukiongea kuna amani. Yaani ulimwengu wako wa rohoni sasa umeshaondoka kwenye zile vurugu mechi, kwa sababu leo yako, kwa maana current situation ya sasa iko mikononi mwake. Kwa hiyo ameshakuondoa pale, ameshakuweka mahali pazuri. Hebu tuende kwenye Zaburi tusome. Naona nimepewa sasa hivi Zaburi ya 90. Saa ngapi? Zaburi ya 90 nasema 91, sorry. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako Utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio lako. Umefanya aliye juu kuwa makao yako. Ndio kukaa ndani ya hifadhi. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amelijua jina langu, ataniita nami nitamuitika. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Twasoma hiyo Zaburi ya 91, lakini mara nyingi twakiri, lakini hatuelewi maana yake ni nini. Maana yake ni kumpa leo yako. Kimpa leo yako, utakuwa umekaa pale kwenye chini ya ule uvuli wake. Na unapokuwa umekaa pale, hata tauni iharibuyo itakapokuja haitakufikia, kwa sababu yeye anakuwa amekufunika. Utaona ikija, utasikia ikitendeka, na utawaona wabaya wako wakipinduliwa, lakini wewe ukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni Zaburi ambayo imejaa maneno hayo ya mtu aliyemkabidhi Mungu leo yake yako mikononi mwake, ndipo utakapouona wokovu wake. Sasa anasema nitamuonyesha wokovu wake. Sasa huo wokovu anaosema atatuonyesha ni upi? Wakati tunasema tumeokoka alafu tunapiga piga kelele na tunazurura huko na huko tukiwa bado tunahangaika. Kumbe nikienda kukaa pale chini ya ule uvuli wake ule, nikikaa pale mahali pa siri pale, mahali ambapo hakuna mtu anaweza kuja kukunyonyofua pale, nitauona wokovu wake. Na sisi kama kanisa tunapaswa tuuone wokovu wake, lakini kwa kujidhabihu. Kwanza ujidhabihu, ndipo uweze kumkabidhi sasa hiyo kesho yako, na ukabidhi leo yako, ndipo uweze kuona sasa wokovu wa Bwana ukitendeka katika uhalisia, sio wa maneno ya bla bla, katika yani utaanza kuishi wokovu na utaanza kushuhudia na kusema yale ambayo Mungu anayafanya katika wokovu. Kwa hiyo mateso kwenye nafsi yataondolewa. Nihitaji hii ya mwisho ya tatu. Sasa mengine tutakuja kuendelea tena. Tutakuja kuendelea juma ijayo. La tatu ni kwamba utaishi vizuri ndani ya hifadhi. Ndio hilo ambalo tumelisoma katika Zaburi ya 91. Utaishi vizuri ndani ya hifadhi, kwamba hofu ya kifo imeondolewa, mateso kwenye nafsi yameondoka. Utaishi vizuri ndani ya hifadhi kwa sababu utauona wokovu wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Tunataka kuona wokovu wa Bwana. Tuko tayari kumkabidhi Bwana leo yetu ili tuweze kumuona akionekana kwetu.
Amen. Amen.
Utakapofikia hatua hii sasa, tutaomba. Tutakapofikia hatua hii, nataka niseme na wewe kwamba kuna uwepo wake Bwana hautakupungukia. Kwa maana yake ni nini? Hautaondoka kwako. Wewe ukikaa mwenyewe utauona, utausikia, na watu watauona ukiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ule uwepo wake unaambatana na utiisho wake Mungu. Na ule utiisho wake unapokuwa kwako, nisikilize nikueleze. Hata yule ulikuwa unafikiria wewe unamuogopa, unamheshimu, utakuta Mungu anafanya kuwa vice versa. Atageuza, watakuheshimu. Sio kwamba anakuheshimu wewe, sio kwamba anakuogopa wewe, ni ule utiisho wa Mungu unaokuwa umeambatana na wewe. Kwa sababu gani? Umemkabidhi leo yako. Kwa hiyo unapoishi ukikanyaga step, yeye yuko na wewe. Kwa hiyo kila unapoenda na kila anayekuona anamuona yeye, hakuoni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusimame. Yaani nausikia hata na ule uwepo sasa uko hapa. Ni uwepo wa ajabu, uwepo wa ajabu ambaye tukiweza kukaa hapo ndani maisha yetu yatakuwa salama. Alafu yatakuwa mepesi kuishi. Maana sisi hatujajua wokovu wenye longolongo na matatizo. Yaani unafikiri wokovu ni mbinde, ni nini? Wokovu ni maisha yaliyo smooth ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana yake nikisema smooth, sio kwamba shetani haji, anakuja. Lakini ukisoma hii Zaburi ya 91, yale yote yatakayokuwa yanakuja utayaona, utayatazama kwa macho, utayasikia kwa masikio yako, lakini hayatakugusa. Maana yake atakuwa amefanya nini? Amekulinda. Na hayo ndio shetani akaja akamjaribu nao Yesu. Lakini Yesu akasimama na neno na akashinda. Kwa hiyo shetani anafahamu Si alisema wewe nini? Wewe ruka hapo basi. Si alisema atakuagizia malaika usijikwaa. Anafahamu. Anafahamu. Kwa hiyo mimi natamani tukae ndani ya uwepo wake ili tuweze kuona wema wake, lakini tukimkabidhi leo aanze kuchukua nafasi kwenye maisha yetu ya kila siku. Haleluya. Bwana, oh, robo shekera bashandara baba baba. Ribo soko ya baba. Ribo shekera baba. Achia utukufu wako Bwana ukashuke katikati ya watoto wako Bwana. Mioyo yao iko tayari kukukabidhi leo yao Bwana. Shuka na uwepo wako Mfalme. Shuka na utukufu wako Bwana. Tukauone Baba. Oh, haleluya Bwana Yesu. Neema yako Bwana yanitosha. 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 Oh, haleluya Baba. Baba, tunahitaji uwepo wako sasa Bwana. Tuko tayari kupokea Bwana. Tuko tayari kupokea Bwana. Tuko tayari kupokea kutoka kwako Bwana. Tunaomba mfalme wa wafalme, katika hali yoyote ambayo umetuona ndani, lakini leo Baba tuko tayari kupokea kutoka kwako. Tuko tayari Mfalme, tuko tayari Baba. Oh, tuko tayari kuiachia leo yetu